Mtu ambaye huwa anapata tabu sana ni mtu ambaye maisha yake ya kila siku yanamhitaji yeye masaa 24 kuwa busy na simu yake. Huyu mtu bwana utamkuta na smartphone, lakini pia utamkuta ana kitochi, lakini bado hazimtoshelezi kwenye upande wa chaji. Sometimes utakuta ana power bank, ila mtiti unakuja. Power bank nazo zimekuwa nyingi sana na nyingi zinakuwa sio nzuri, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na power bank. Power bank ndani yake ina betri tu ya kawaida ambayo inachajiwa kwa ajili ya kuhifadhi chaji. Kwa hiyo pale ambapo unachaji simu yako, ile chaji ambayo imehifadhiwa katika ile betri ambayo iko ndani inatolewa, inaingia katika simu yako. Sasa ili kuwa na power bank nzuri, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na power bank ambayo ina betri nzuri ndani ambayo inahifadhi chaji. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wanamiss. Sasa mimi bwana nimekutana na power bank kutoka kwenye kampuni ya Oraimo ambazo zipo za miliamp tofauti, kuna 10,000, 20,000 na 27,000 ambayo nipo nayo hapa. Nipo na power bank ya 20,000 miliamp, alafu nyingine hii hapa ni kubwa ya 27,000 miliamp, betri yake ina miliamp hour 27,000. Sasa hii ya 20,000 design yake ni simple portable. Ukiangalia pembeni kuna button yake kwa ajili ya kuwasha torch kama unataka kuwasha torch, and then umewekewa lights kwa ajili ya kuangalia charge kwamba hapa charge iko kiwango gani, na kwa juu kuna ports za out ambazo ni za USB 2.0, alafu and then kuna type C, alafu kuna type B micro, kuna torch katikati. Sasa kitu ambacho mimi natamani kingekuwa vice versa, kuna port ya type C na kuna port ya type B micro. Hizi zote ni kwa ajili ya input charge. Yani kama una charge hii power bank unaweza ukachaji kwa type C ama kwa type B micro. Sasa natamani zingekuwa pia zinatoa, yani kwamba kuna ukiwa na cable ya type C kwa type C unachomeka una charge. Kwa hiyo kwenye kuchaji lazima uwe na USB kwenda kwenye type C ama type B micro ama kwenye lighting cable lazima. Though ni power bank moja nzuri sana, ukiangalia ni portable, simple, imekaa poa. Mimi nimependa bwana, ina milliamp hour 20,000. Unajua ukizungumzia 20,000 maana yake ni kwamba kama una simu ambayo ina milliamp hour 5,000 betri yake, ukiwa na power bank hii ikiwa full kabisa, kama unatumia peke yako, ikiisha ikiwa imeisha simu yako mpaka mwisho, chaji imeisha kabisa, and then hii iko full kabisa power bank yako, unaweza kuchaji mara 4. Maana ukiweka mara ya kwanza ikijaa, umepunguza milliamp hour 5,000, imebakia 15,000, utapunguza tena, imebakia 10,000, utapunguza tena 5,000, and then ikiisha unachaji tena. Kwa hiyo unaweza kuchaji mara 4, inategemea na matumizi yako. And then ipo nyingine ambayo ina milliamp hour 27,000. Hili ndo baba lao. Nimependa bwana, wameweka hapa display ambayo inaonyesha kwamba kuna asilimia ngapi. Kama hapa inaonekana asilimia 72. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda. Juu pia kuna USB kwa ajili ya kuchajia, kuna lighting cable, kuna type C na USB type B micro kwa ajili pia ya ku-input charge kwenye power bank yako. Hizi ni power bank ambazo unazipata. Kuna moja ya shilingi 75,000, hii hapa ya 20,000, and then hii ya 27,000 ni shilingi 95,000. Of course mimi nimeipenda hii hapa, imekaa poa zaidi. Hii ni portable. Hii unajua kinyumbani nyumbani, ukichaji ukiweka full kabisa, umeme ukiwa unasumbua kinyumbani nyumbani pale, familia mkawa mnatumia vizuri kabisa. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema tech in Swahili.